Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu Waislamu, tukiwa katika huu mwezi wa Ramadhan, tumemaliza kumi la mwanzo na sasa hivi tuko katika ukingo wa kumaliza kumi la pili. Kuna ibada adhima jiddan na ni sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiifanya, nayo ni sunna ya itikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya itikafu katika kumi la mwisho kama alivyotuambia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na hadithi inda al-Bukhari wa Muslim, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho min Ramadhan, katika Ramadhan, ila an qabadahu Allah ta'ala, mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoichukua roho yake. Kwa hiyo kwa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kigezo chema, inapendeza na ni sunna kwa sisi Waislamu kwamba tujitahidi tuweze kukaa itikafu. Tukae itikafu litakapokuwa limeingia kumi la mwisho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa. Na kwa bahati nzuri katika kumi la mwisho inapatikana Lailatul Qadr. Kwa hiyo wakati upo pale umetafaragh kwa lengo la ibada, kwa maana umekaa kwa lengo la ibada, hushughulishwi na dunia, hushughulishwi na kadha na kadha, unafanya ibada. Ukichoka unalala, mara unasoma Qur'ani, mara unaswali, mara kadha na kadha, wakati huu umefunga na wakati huu umefanya itikafu. La shaka kwamba unakuwa katika kheri kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikafu msikitini mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipomchukua katika hali kama hiyo. Na pia amepokea hadithi Abu Sa'id al-Khudri inda al-Bukhari wa Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an ya'takifa falyatakif al-ashara al-awakhir, yote yule ambaye anataka kae itikafu basi akae itikafu kumi la mwisho, akae itikafu kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. La shaka kumi la mwisho lina ubora mkubwa, na alal aqall kwa uchache kwamba ipo Lailatul Qadr ambao ni usiku usiopatikana katika miezi yote. Ni usiku ambao haupatikani katika miezi yote isipokuwa mwezi wa Ramadhani au kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tujitahidi ndugu Waislamu, tukae itikafu kwa kila mmoja kwa uwezo wake akae itikafu. Na hii itikafu ni sunnatu muakkada, ina masharti saba, kwa maana mtu awe Muislamu, asiwe kafiri, awe na akili, kwa maana yani ametoka hapo mtoto, kwa maana kharaja bihi saghir wal majnun, mtoto mdogo ambaye ni mdogo, huyu haifai kukaa itikafu, atawasumbua watu. Naona hapo inatakiwa mtu awe na akili, awe ni albaligh alaqil, alaql wanaqa'u anil haid wan nifas, na mtu awe amesafika kutokana na haid na nifas. Na mtoto ambaye ni mumayyiz anaweza, ambaye yani anakaribia katika nani, katika baligh, katika bulugh, katika kuwa baligh, anaweza kukaa itikafu la shaka. Lakini mtoto mdogo sana na mtu ambaye ni kichaa haifai kukaa itikafu. Kwa hiyo annaqau anil haid wan nifas, mwanamke ambaye ana haid na nifasi hatokaa itikafu msikitini, kama ilivyokuja hadithi inda Abi Dauda kutoka Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni la uhillu almasjida lihaidhin wala junub, mimi siuhalalishi msikiti kwa mtu ambaye yuko katika siku zake, yani katika hedhi, na wala mtu ambaye katika janaba. Kwa mwanamume akiwa katika janaba, la aende kwanza akaiondoe ile janaba, na mwanamke akiwa katika hedhi, qiyasan, vivyo tunafanya qiyas katika nini, pia nifasi, na vile vile haifai mpaka atakapokuwa ametoharika. Wa alla yakuna junuban, asiwe na janaba kama tulivyotangulia. Wa ayalbatha fawqa qadri tamanina. Na itikafu, ndugu Waislamu, sio lazima ukae usiku mzima. La shaka kwamba inapendeza lile kumi la mwisho ukae kuanzia ile, yani kwa maana yani uingie msikitini, yani kama unataka ukae kumi la mwisho, ingia msikitini kabla ya kuzama jua katika mwezi 20 au tarehe 20 katika mwezi wa Ramadhani, kabla ya kuzama jua. Yani kwa maana ukiingia alasiri kabla ya kuzama jua, yani kabla ya magharibi kidogo ingia. Kwa hiyo ukiingia ile jua linazama sasa. Jua linazama ukiwa msikitini, au unaingia wakati jua linazama, au unaingia wakati jua linazama, lakini al-ahsan ukaingia kabla yake kidogo, ili ile siku ihesabu moja kwa moja. Unaingia mpaka unakuja kutoka wanapokuwa wametangaza Eid. Wakishasema kwamba jamani mwezi umeandama, hapo ndio sasa unatoka. Hapo itahesabika umekaa kumi la mwisho lote. Lakini kama umeshindwa, usiseme mimi nimeshindwa masiku yote 10. Unaweza ukaingia siku moja, ukalala siku moja msikitini, unafanya ibada zako. Sio kuingia ukalala tu, unafanya ibada, unasoma Qur'an wa ila dhalika. Lakini ahyana ukhra, uchache wa kukaa itikafu ni kwa kiwango cha tomanina. Kiwango cha tomanina katika swala, kama kusema subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal azim, au kusema rabbana walakal hamd, au kusema rabbi ighfirli. Hiyo ndio kiwango cha uchache wa nini, wa itikafu. Na inayojulisha kwamba sasa hii ni itikafu kwa kiwango hicho ni nini? Ni ania, ile nia yako ile unayokuwa nayo ndiyo ambayo itabainisha. Kwa hiyo mtu inawezekana ukaingia msikitini kusali swala ya dhuhuri, ukaingia kabla dhuhuri khalilan kidogo, au ukaingia na adhana ukanuia kwamba kwa muda huu ambao niko msikitini nitatekeleza swala na nipo katika itikafu. Kwa hivyo tujitahidi hii ibada tuifanye, ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kujiongezea mazuri ambayo yatatusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa ayakuna fil masjid, itikafu inakuwa msikitini, haiwi nyumbani. Uweze kuwa itikafu nyumbani. Waljami'u aula, na ule msikiti unaosali Ijumaa ni bora. Kuna ile msikiti ambayo inakuwa ni kama misalla, hausali Ijumaa, ni bora ukifanya itikafu katika msikiti, yani hasa hasa ukiwa utakaa muda mrefu na Ijumaa itakukuta hali ya kuwa unafanya itikafu, bora ufanyie katika msikiti unaosali Ijumaa. Kwa nini? Ili usipate shida ya kutoka kwenda kusali Ijumaa. Na ndio maana alfuqaha wakasema kwamba kufanyia itikafu katika msikiti unaosali Ijumaa ni bora. Kwa nini? Kwa sababu ukifanyia itikafu katika msikiti usiosali Ijumaa na ikawa yale masiku uliyopanga kwamba utakaa msikitini unafanya itikafu ndani yake kuna Ijumaa, utahitajika kwenda kusali Ijumaa katika msikiti unaosali Ijumaa. Kwa hiyo ili usisumbuke katika hilo, fanyia itikafu katika msikiti unaosali Ijumaa. Hiyo inakuwa ni bora, lakini inafaa pia katika msikiti wowote ule. Wa ayyanu hiya li'itikafu, na vile vile uwe na nia ya itikafu. Ukiwa katika hali hiyo, biidhnillahi alkarim, basi utahesabika umefanya itikafu. Itikafu ni sunna kama tulivyosema, lakini lau kama mtu atatia nadhiri kama mimi lillahi alayya nadhrun an a'takifa fi shahri Ramadhan, mtu akatia nadhiri kwamba likiingia kumi la mwisho au mwezi wa Ramadhani wote nitafanya itikafu, au mimi naweka nadhiri siku kadhaa nitafanya itikafu, basi ile nadhiri inaibadilisha ile sunna inakuwa ni wajibu, kwa sababu maana ya nadhiri ni kuilazimisha nafsi yako kufanya ibada ambayo sio wajibu. Itikafu asili yake ni sunna, lakini ukitia nadhiri kwamba mimi nimeweka nadhiri kufanya itikafu, basi ile sunna inabadilika kuwa nini? Kuwa faradhi na kuwa wajibu. Kwa hivyo ya ikhwata, hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na itikafu. Naona kwa leo insha Allah tuishie hapa, na insha Allah nitakuja kuelezea vitu ambavyo vinabatilisha itikafu.
Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.